Kama tunavyojua, rais anaposhinda uchaguzi na kuingia madarakani, yeye ndiye huenda kubeba jukumu la kumchagua waziri mkuu atakayehudumu kwenye serikali yake, ambapo yeye atamchagua, lakini waziri mkuu huyo ataenda kupitishwa kwa kupigiwa kura bungeni. Lakini vile vile rais ndiye atatengeneza baraza la mawaziri kwa kuwateua mawaziri wa sekta zote, kwa mfano waziri wa mambo ya ndani, waziri wa mambo ya nje, waziri wa fedha, waziri wa ulinzi na mawaziri wengine wote. Vile vile wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala na kadhalika. Sasa wadau wengi wanajiuliza, kwa mfano kipindi hichi cha Mheshimiwa mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan, je, kuna mwanasiasa anaweza kuteuliwa kushika nyadhifa kama ya waziri mkuu ama waziri akakataa nafasi hiyo? Wengi wameuliza hayo kwa sababu wengi wanasema kwamba wanasiasa sasa hivi wanaonekana wanapenda sana madaraka, lakini sio ile kiu ya kuwatumikia wananchi kama zamani. Sasa kufuatia hilo, tumeenda kuleta hii hapa ambayo inaelezea jinsi Fredrick Sumaye alivyokataa uteuzi, ambapo unaambiwa Waziri Mkuu mstaafu Fredrick Sumaye ameeleza kuwa mwaka 1995 wakati hayati Benjamin Mkapa alipoingia madarakani kama rais wa awamu ya tatu, alimteua kuwa waziri mkuu wa Tanzania, lakini alifikiria kukataa uteuzi huo akihisi kuwa tayari kwa jukumu hilo. Katika mahojiano yake na shirika la utangazaji Tanzania TBC, Sumaye ameeleza kuwa baada ya mabishano ya muda mrefu alikubali kushika wadhifa huo kwa masharti ya kuongoza kwa kipindi cha miaka 5 pekee na kutoshiriki katika baadhi ya shughuli kama vile masuala ya nje na migogoro ya kisiasa ya Burundi na Zanzibar kwa wakati huo. Ameongeza kuwa aliporudi nyumbani na kumfahamisha mke wake kuhusu uteuzi huo, mke wake pia hakukubaliana na uamuzi wake wa kukubali wadhifa huo, akihofia kuwa ungeweza kuleta lawama nyingi ndani ya familia. Waziri Mkuu mstaafu Fredrick Sumaye ameeleza kuwa alipoteuliwa kushika wadhifa huo mwaka 1995 kulikuwa na changamoto nyingi katika sekta ya elimu nchini, akifafanua kuwa shule nyingi za msingi zilikuwa na upungufu wa miundombinu ikiwa ni pamoja na vifaa vya kufundishia na madawati, hali ambayo haikubaliki. Sumaye ametoa maelezo hayo katika mahojiano yake na shirika la utangazaji la taifa Tanzania TBC. Ameeleza kuwa katika kipindi cha mwaka mmoja baada ya kuteuliwa kwa waziri mkuu, alihamasisha wananchi kuchangia madawati katika maeneo mbalimbali ya nchi na hatimaye madawati yalipatikana kwa wingi. Aidha, serikali iliboresha miundombinu ya kufundishia ikiwa ni pamoja na ununuzi wa vitabu na vifaa vingine, jambo ambalo ameeleza lilichangia kwa kiasi kikubwa ongezeko la ufaulu. Sumaye ameongeza kuwa serikali ya awamu ya tatu pia ilifanya mabadiliko muhimu katika sera ya elimu ya juu kwa kutoa haki ya mikopo kwa wanafunzi wa vyuo binafsi. Lakini pia amegusia serikali ya Samia Suluhu kwa kutumia zile pesa za corona kujenga shule, akisema ni jambo lenye tija. Bwana, hii hapa ni Mseto Media, mimi ni ripota yako kutoka hapa ambaye leo nimesema nikulete hili tujadili. Je, viongozi ama wanasiasa sasa hivi wanaweza wakakataa nafasi ama nyadhifa watakayoteuliwa na Mheshimiwa Rais? Niache comment yako hapa chini afu niambie ni kwa sababu gani. Mimi naitwa Limo Grandson, baki na sisi kwa taarifa zaidi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.
Sikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.